Bali na kumuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaamua kumuuza kwa Wamisri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee.
Wakapita wakafanya biashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu wakampandisha kutoka katika birika wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Akarudi Rubeni birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika. Akararua nguo zake, akarudi kwa ndugu zake akasema, mtoto hayupo, nami niende wapi? Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwana mbuzi na kuichovya katika kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeiona hii, basi uitambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bali bila shaka Yusufu ameraruliwa. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi. Wanawe wote na mabinti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa, akasema, la, nitamshukia mwanangu nikimsikitikia hata kuzimu. Baba yake akamlilia, nao Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ndugu zake Yusufu wakamuuza kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuwa walikuwa wamemchukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakuwa na sababu ya maana ya kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chuki ndani yao ndio iliyowafanya wafanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naye akauzwa kwa Wamisri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akauzwa kwa Potifa na akida wa Farao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusonge mbele. Mwanzo 39.
39 kitabu ni cha Mwanzo, nasoma habari hizi katika jina la Yesu. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliotoka huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliko Yesu.
Amina.
Neno linasema kwamba baada ya kwamba ameuzwa kule Misri, Bwana Yesu asifiwe, Bwana akawa pamoja naye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa huyu alikuwa amechaguliwa kwa mpango wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Hata akastawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliko Yesu.
Amina.
Akawa hana wasiwasi kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee.
Bwana akaona ya kuwa Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana atanifanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Yusufu akawekwa awe msimamizi wa ile nyumba ya yule mkuu wa Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliko Yesu.
Amen.
Na kila kitu kikawekwa juu yake yeye, akiangalie yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tuendelee.
Ikawa tokea wakati alipowekwa awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akaibariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Baraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba yake na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ameuzwa kule Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yuko mahali ambapo amewekwa msimamizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na yule ambaye alikuwa amemweka msimamizi wake, Bwana Yesu asifiwe, Mungu akambariki kwa ajili ya yeye yuko mahali pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hata akamwachia kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hana habari ya chochote kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliko Yesu.
Amen.
Kila kitu amemwachia yeye akiwe katika uangalizi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuwa Mungu alikuwa amemchagua kwa mpango wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliko Yesu.
Amen.
Tuendelee.
Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu mikononi, na vyote alivyo navyo ameviweka mikononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipokuwa amewekwa mkuu wa ile nyumba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule bibi wa yule mkuu, Bwana Yesu asifiwe, naye akamwonea wivu huyu Yusufu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa pale mahali ambapo amewekwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na akamtamani na akataka alale naye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Yusufu akajua huu ni mtego. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na akasema, mimi hakika siwezi kufanya jambo hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitakuwa nimefanya ubaya mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakuwa nimemkosea huyu Mungu.
Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa hivyo siwezi kulifanya jambo hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na akaweza kuepuka mtego ule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee.
Akawa akazidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja aliingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akasema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Ikawa alipoona ya kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake, akasema nao akasema, angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaki, ameingia kwangu ili alale nami. Nikalia kwa sauti kuu. Ikawa aliposikia ya kuwa nimepaza sauti yangu na kulia, aliiachilia nguo yake kwangu, akakimbia akatoka nje. Basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani. Naye akamwambia kama maneno hayo, akasema, yule mtumwa Mwebrania uliyemleta kwetu aliingia kwangu anidhihaki. Akawa nilipopaza sauti yangu nikalia, akaiacha nguo yake kwangu, akakimbia nje. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia, akasema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya. Hasira yake ikawaka. Bwana wake akatwaa Yusufu akamtia gerezani mahali wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya Yusufu kukataa, Bwana Yesu asifiwe, kulala na huyu mwanamke, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaamua amsingizie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na aliporipoti kwa bwanake, Bwana Yesu asifiwe, Yusufu akawekwa gerezani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hakuwa na hatia yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuendelee.
Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamhifadhi, akampa kibali machoni pa wakuu wa gereza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona kwamba Yusufu ameuzwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.